Metro Media TZ ipo mitaa ya Uswazi. Tumekuja Uswahilini bwana, na lengo ni moja tu, tumekuja kuonana na mtu na nusu. Bwana, nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu. Zamani kipindi cha nyuma, ulikuwa ukiitwa Devi basi lazima unakuwa na nickname yako AKA ambayo mwenyewe unaipenda au kuna mtu unamkubali nini na vitu kama hivyo. Sasa nikupe historia ndogo kidogo tu. Hapo zamani kulikuwa na madikteta, au sio bwana? Wale marais walikuwa madikteta, watemi, wanyanyasaji, wauaji. Umeona bwana? Sasa mimi nakupa historia fupi tu ya mtu mmoja aitwa Nduli Idi Amin Dada ambaye alikuwa anaimiliki nchi ya Uganda, alikuwa ni rais wa Uganda ambaye ameishi kwa kuwatesa raia wake, manyanyaso, yani alikuwa rais kwa ujumla ni waovyo. Akapatikana mbabe wake ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtu pekee ambaye aliweza kumng'oa Nduli Idi Amin Dada na jina la Nduli kufutika kuanzia hapo. Na tokea hapo Waganda wakawa wanaishi kwa amani na upendo na vitu vingine kama hivyo. Story zaidi siwezi kuhadisia, na wewe nenda katafuta unapoenda kutafuta kwenye vyanzo vyako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa kuna watu wameishi kwenye majina hayo, au sio bwana? Sasa hebu jiulize swali, mtu anaishi kwenye jina la Nduli Idi Amin Dada, huyo mtu atakuwa ni mtu wa namna gani? Au sio bwana? Mpaka unajiita Nduli Idi Amin Dada, maana yake huyo mtu kaishi katika uhalisia wa Nduli Idi Amin Dada. Sasa mimi bwana nimekuja kumfuata mtu mmoja ambaye AKA yake anajiita Nduli Idi Amin Dada. Atatuambia yeye anaitwa nani na ilikuwaje mpaka akajiita Nduli Idi Amin Dada. Huku napandisha huku vingazi vya kwetu. Aha. Atatueleza kila kitu kuhusiana na yeye, maisha yake, alikuwa nani na sasa hivi ni nani na vitu vingine vingi. Hii ni Metro Media TZ, sehemu pekee ambayo itakupa kila unachokitaka kwa wakati muafaka na muda sahihi. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye YouTube na kusearch Metro Media TZ na kusubscribe and then unakuwa mwanafamilia member kabisa, notifications zitakuwa zinakufikia kwa wakati kwa kila tunachokifanya. Karibu sana. Mimi naitwa DZ Don, David Don aka Mr Newspaper. Twende na mimi, au sio? Chocho tu chocho baba. Oya, kitaa hiki baba. Twenzetu mwanangu mafoto. Waona huko baba? Hapa tunapiga left right. Na huko eh. Twende ndugu yangu. Hapa mwanangu mafoto inabidi tutafute mwenyeji. Safari ni ndefu kuelekea kwa Nduli Idi Amin Dada. Najua utajiuliza sana jamani. Huyu anajiita Nduli alikuwa nani? Oya, dunia sio yetu hii. So poa, nishushe na miwani. Foto. Si mchezo mpaka tukifika huko. Mambo wanafunzi. Hamjambo? Mnasoma? Huyu katikati asomi humo. Ah, so kweli. Tuanze mwana. Safari inatupeleka mpaka mtaani kwa Nduli Idi Amin. Oshi. Hebu ngoja tuongee na mwenyeji hapo. Bwana mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Upo good?
Ipo poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Wewe ndo nani wangu?
Kwa jina mimi maarufu naitwa Juma Jeje.
Juma Jeje, mtaalamu Juma Jeje.
Yeah. Yeah.
Wewe mwenyeji hapa, si ndio?
Mwenyeji hapa.
Watu waenda kwa Nduli.
Nduli, unamtafuta huyo mtu?
Unatafuta Nduli Idi Amin.
Mtu hatari. Mtu hatari yupo.
Amani ipo huko lakini, au sio?
Amani ipo. Amani ipo. Hii ndio gine bwana, amani ipo.
Peleke mwana.
Sasa hivi imebadilika, sio kama zamani.
Baridi. Bwana tushampata mwenyeji, tupeleka kwa Nduli bwana. Kaka mkubwa. Kama kawa. Fresh kabisa. Fresh bwana. Tukae pale, tukae pale, tupoe pale. Hapa sasa tutatosha, tukae kibarazani tu. Tukae hapa tu chini bwana.
Chini itakuwa sawa.
Sasa hapa hapa tukae bwana. Bwana blaza, hii mic namba nikukabidhi bwana.
Ya.
Natumia kuongelea, shika tu mwenyewe.
Nishike.
Shika ujinafasi.
Ah ah.
Iweke mdomoni hapa karibu.
Eh.
Au sio? Ikae hapo tu. Mambo vipi brother?
Bali hivi.
Tumetoka mbali.
Mhm.
Shasikia ile nyimbo ya Misomisondo tumetoka mbali.
Nimejua hiyo. Hiyo naijua.
Bwana brother, lengo la kukufuata tunataka tupige story. Alafu kitu ambacho kimetufanya mimi na sisi Metro Media tukutafute ni kuhusiana na hili jina la Nduli Idi Amin Dada.
Yeah. Oh.
Hili jina limetokea wapi?
Hilo jina aloniita hilo jina.
Kwanza wewe unaitwa nani kiuhalisia jina lako?
Mimi jina langu kamili naitwa Amini.
Jina yote matatu. Amini nani? Simba, nimesikia sio Amini nani Simba sio?
Amini Ali Simba.
Amini Ali Simba, okay. Hii Nduli Idi Amin Dada lilitokea wapi?
Waone tu baada ile vita ya Kagera kusema nduli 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 na mimi
Lilitokana na nini mpaka ukaitwa Nduli?
utundu tu namna gani kuingia mitaani nini kusagara sagara kwenda kubandua bandua maduka ya watu kwenda kuiba iba huko. Unaona bwana. Mara huko kwa ukorofi naye mkorofi mara namna gani ugomvi mtindo mmoja mtaani utakiwi.
Okay, nishakuelewa. Historia yako ya matukio ya kihalifu, yani ya uporaji nini, ulianza mwaka gani?
Ah, kitambo tangu 81, tuseme tangu 81 hata 80 sijui nyuma huko kabisa hata tuko machalio.
Ilikuwaje? Unaweza kanihadisi? 80. Ulianza kwa matukio gani? Ulikuwa unafanya matukio gani?
Mambo ya kizela tu, mnakwenda huko mnatembea nini, kutana wenzenu mnaanza kupigana. Mara vikundi vikundi mnatafutana tafutana. Maisha yanakwenda kwenda mbele, unaanza tena mambo ya kijinga jinga, mara mkamata kuku mnaiba. Ndio wizi unaanza huko. Mara mmekwenda huko mmefanya hili, mara mmekuta kitu kizuri mmechukua, mmeenda mmeuza, wizi unanoga huko.
Wizi unanoga hapo.
Unaona bwana.
Basi sawa. Hem, tuendelee. Mimi nataka, yani mimi ninachotaka kujua historia yako ya matukio. Hebu matukio yako yalianza vipi? Yaani wewe ulianza vipi mpaka kujikuta unaingia
Ndio kama nilivyokuelezea sasa. Maana yake unaona unaingia katika jimu nini, mara kwa rafiki zangu nini kina Kuveta.
Kuveta,
Kuveta mtoto mmoja Kimanyema akajuu Kagera huko. Kina Kontawa.
Kontawa?
Akaka kule Kagera Mkoroshini.
Miaka gani hiyo?
Nyuma huko katika 82 83.
82 83 hiyo.
Usela unanoga hapo unaona bwana. Yaani kutembea tembea magomeni magomeni ile Kagera Kagera, yani pola pola tu ovyo ovyo nile toa mapanga ni.
Hivi nikuulize, tukio gani ambalo hiyo miaka 80 ulishawahi kufanya ili ukasema da hili noma? Tukio gani lakini
Lipo hiyo kina Kuveta aliniacha mbele huko Kagera juu yani. Tumepiga duka la watu na magani kuingia ndani na magani, mimi nifanya kelele mtu wa mbele, watu wametoka raia, wao wenzangu wamekimbia, nibaki mimi peke yangu.
Ikawaje?
Ikabidi mimi kawa napanga nikajitetea kiaina, yani nikitoka ndani kenda mbele kimkuta mtu ukitoa panga najua raia wakati ule walikuwa waoga. Wanatanua mimi nakimbia.
Unakimbia.
Mishoni yake ikashuka zangu ferijini hapo Kagera Kimamba, nikapata zangu mtaani.
Kwa hiyo ulitoboa hapo.
Asubuhi mimi nilitoboa hiyo. Hiyo sisahau kwa sababu alitaka kuniacha mimi ningekufa.
Nini sababu ile?